Jonas Gerald Mkude huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba, na taarifa kamili na details kuhusiana na taarifa ambazo zinamhusu Mkude ambaye anazungumzwa sana kwa sasa hivi hapa nyumbani nchini Tanzania na kuelekea mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019. Karibu sana, mimi hapa ni Johnny Martin. Jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo, na asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. Turejee kwenye kile ambacho tunakizungumza sasa. Ligi mbalimbali zimemalizika, lakini Ligi Kuu Tanzania Bara iko ukingoni ama inaelekea kumalizika kwa msimu 2018 2019. Na kumalizika kwa ligi hii ya hapa nyumbani nchini Tanzania, wapo baadhi ya wachezaji ambao wana mikataba ndani ya timu zao na wapo ambao wamebakiza muda mchache sana kuendelea kusalia ndani ya klabu ambazo wanazichezea. Pamoja na klabu hiyo ni pamoja na klabu ya Simba ambayo ina mpango wa kuweza kuwapunguza baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kushuka kiwango, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kushiriki kwa asilimia kubwa kwenye michezo mbalimbali ya ligi, lakini pia michezo mingine ambayo inahusisha klabu nzima kwa ujumla. Sasa kikosi cha Simba kama ambavyo nimekwambia, wapo wachezaji hao wote ambao kwa hivi sasa wanaruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo na klabu nyingine watakazo wahitaji ama klabu nyingine yote ambayo itamhitaji kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ambazo zinamruhusu atakapobakiza miezi 6 katika mkataba wake ambao wao wamebakisha mwezi mmoja pekee kwenye timu zao ama kwenye timu yao ya Simba. Namzungumzia Mkude, namzungumzia Okwi pamoja na Haruna Niyonzima. Mwenyekiti wa timu hiyo Swedi Nkwabi amesema kuwa hivi sasa wanachokifanya ni kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao kwa kuhakikisha wanakuwa na wachezaji wenye sifa na uwezo wa kuweza kuichezea michuano ya kimataifa. Nkwabi anasema kwamba kamwe hawatokubali kumwachia mchezaji yoyote anayehitajika kubaki Simba baada ya kupokea mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems, ambaye ameongeza kuwa wachezaji hao wanaotajwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba ni pamoja na Haruna Niyonzima, Emmanuel Arnold Okwi na Jonas Gerald Mkude, ambao wote wapo kwenye mipango ya kocha huyo, hivyo wapo tayari kuweza kuwabakisha kwa dau lolote ndani ya klabu ya Simba. Simba tunachokifanya hivi sasa ni kuboresha baadhi ya sehemu zenye upungufu kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa na uzoefu wa kuichezea michuano mikubwa ya kimataifa. Hivyo ni ngumu kwetu kuweza kuwaachia wachezaji kama Okwi, Niyonzima na Mkude, wote wenye sifa zinazohitajika ndani ya klabu ya Simba. Kikubwa tunachokifanya ni kuweza kuboresha baadhi ya sehemu zenye upungufu kwa ajili ya wachezaji wapya wazuri zaidi ya hao tuliokuwa nao, kwa lengo la kuweza kuongeza changamoto pamoja na ushindani. Na mnukuu anazidi kusema kwamba wapo baadhi watakaoachwa kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha, lakini sio hao wanaotajwa. Malengo yetu Simba tunaangalia kimataifa zaidi baada ya mwaka huu kuondolewa hatua ya robo finali ya mabingwa Afrika, amesema Nkwabi ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo taarifa hizo zipo ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na Jonas Gerald Mkude pamoja na Emmanuel Okwi na Haruna Niyonzima ambao wamebakiza mkataba wa mwezi mmoja ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba itatoa dau lolote kama ambavyo unafahamu wana mwekezaji mkubwa Mohamed Dewji ama Mo. Kwa hiyo pesa ipo ndani ya klabu ya Simba. Wamesema watawabakisha kwa dau lolote ambalo watakuwa wanalihitaji. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ama kuhusiana na hiki ambacho umekisikia na tetesi za usajili na baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kuondoka ndani ya klabu zao na kuelekea kujiunga na timu nyingine. Na mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Wakati mwingine tena.